Ambako huko mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Taiwan imeanzisha huduma bandia za safari za ndege ili kuwafanya raia wa nchi hiyo wasisahau utaratibu mzima wa safari za ndege. Tunaweza kukaa muda mrefu hajakuwa ya pipa. Sasa jamaa wameanzisha utaratibu ambao utawafanya raia wao wasisahau zile taratibu za safari za ndege. Sasa mamlaka ya viwanja vya ndege huko Taiwan imeanzisha huduma bandia za safari za ndege ili kuwafanya raia wa nchi hiyo wasisahau utaratibu mzima wa safari hizo za ndege. Katika mpango huo maalum, mamlaka hiyo imetangaza safari za kwenda nchi mbalimbali duniani na kuwataka watu wanaotaka kusafiri wawahi kuchukua tiketi za bure katika ofisi za mamlaka hiyo. Baada ya kuchukua tiketi zao na kupangiwa siku na muda wa safari, raia hao hutakiwa kufika uwanja wa ndege ambapo hapo hupitia taratibu mzima wa huduma za usafiri kama kukaguliwa kwa pasi zao za safari, kuingia katika ndege na wahudumu wa ndege kuwasomea matangazo ya utaratibu wa safari. Baada ya hatua hiyo, abiria hao ambao hupanda ndani ya ndege na kukaa kwa muda wa dakika 45 huku akipewa vinywaji na vyakula na kisha hushuka na kupitia tena taratibu za uwanja wa ndege na kutoka uwanjani na kurudi makwao. Yaani kama hapa na sisi tutangaziwe. Bwana, njooni basi. Lakini hamsafiri kweli kweli, ila mnapitia taratibu zote za safari za ndege, kukaguliwa kila kitu, tiketi yako, pasipoti yako kukaguliwa, alafu mnaingizwa katika ndege mnakaa. Kitu hakinyanyuki, ni mnakumbusha tu zile taratibu. Wahudumu wa ndege wanafunga milango, unaelekezwa namna kufunga mkanda, namna nyama ukitua katika bahari, jaketi la kuogelea lile liko wapi, alafu mnapewa vinywaji pamoja na vyakula. Baada ya muda mnaambiwa teremkeni, mnatokea geti sasa la kutokea, sio lile la kuingilia. Huku kwetu mkijaribu, hakikisha mna vyakula na vinywaji vya kutosha. Hapo uwanjani kwanza kutakuwa hakutoshi. Lazima FFU wahusike kupunguza watu. Naambiwa kule Taiwan pamoja na kuweka utaratibu, lakini wanaojitokeza si wengi kivile. Ni wale wachache ambao wanakuwa na kiu na anaangalia mchana unapita vipi, basi ndo wanaenda kukumbushwa taratibu hizi. Kule Japani, kidume mmoja raia wa Japani ametiwa mikononi mwa polisi kwa tuhuma za kutoboa matairi ya mamia ya magari ya wanawake warembo katika mji wa Higashira huko nchini Japani. Lengo la mwamba huyo ambaye ni kijana mtanashati ni kupata nafasi ya kuongea na wanawake hao kwa hisia kwamba huenda akabahatisha kuanzisha nao mahusiano. Kwa takribani miaka miwili sasa, kidume huyo amekuwa akiwavizia wanawake wenye magari wakiwa wanatoka katika maduka makubwa makubwa yakiwemo ya nguo, na anapovutiwa na mmoja wao hutoboa tairi la gari lake. Baada ya hapo, kidume huyo anaenda mbali kabisa, anaegemea gari lake huku anachungulia. Basi mwanamama yule akija ataingia katika gari lake na kuanza kuondoka, na yeye huanza kumfuata kwa nyuma. Na tairi litapoisha upepo, wakati mwanamama yule anapaki pembeni, ndipo jamaa anaposimamisha gari lake na kuanza kama vile anatoa msaada wa kubadilisha tairi, huku akiwa ameanzisha maongezi. Njemba huyo alikamatwa baada ya kujisahau na kufanya hivyo katika gari la mwanamke mmoja mara tatu. Mwamba aliingia 18 za polisi baada ya kujisahau na kufanya hivyo, katoboa gari ili tairi mara tatu. Ni gari la mwanamke mmoja. 40 zilikuwa zishafika. Na kariri huyu. Ni saa 2:05, saa 2:05 yaelekea kuwa na dakika 6. Hili ni angalizo tu msikilizaji, hili ni angalizo tu, maana wengine hawajafika huko. Sasa ukienda afu ukajichanganya yatakukuta kukukuta. Msikilizaji, kama utafanikiwa kufika mkoani Mbeya kwa mara ya kwanza, kama utafanikiwa kufika mkoani Mbeya kwa mara ya kwanza, uwe makini kwelikweli unaposalimiana na watu unaokutana nao au kupishana nao njiani. Nalisema hili kwa sababu ukiwa Mbeya unaweza kumpa shikamoo mtoto wa miaka 8 ukadhani ni mtu mzima, kumbe ndio kwanza yupo darasa la 4, ila ana umbo kubwa mno. Ila sasa ukienda mkoani Morogoro uwe makini kwelikweli, kwani unaweza kugombana na watu hivi hivi, maana unaweza kukutana na mtu mzima njiani ukadhani ni bwana mdogo. Sasa jichanganye, umwambie ujambo mtoto mzuri, kumbe bwana ni mtu mzima na ana watoto 6, ila ana umbo dogo. Huo ugomvi wake lazima ukaishia katika ofisi ya serikali ya mtaa.